Lakini nataka nikwambie jambo hili, kukataliwa haina maana wewe una mkosi. Kukataliwa haina maana wewe hauna vigezo. Pengine ni mpango wa Mungu kukupeleka katika yale yaliyo bora zaidi, kukupeleka katika kiwango cha juu zaidi. Daudi katika Biblia tunasoma alivyokuwa na Wafilisti. Wafilisti walipokuwa wanataka kwenda vitani, Daudi alitaka kwenda nao kule vitani. Lakini wale Wafilisti wakamkatalia Daudi. Wakamwambia hauwezi kushuka na sisi kwenda vitani. Lile jambo Daudi lilimuumiza sana. Ile picha Daudi kwake akiivuta ilimuumiza sana. Kwa maana alitaka na yeye ashuke kule vitani. Kwa aliliona ni jambo baya sana, kakataliwa. Lakini Daudi kule kukataliwa kwake, kumbe hakujua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Wale Wafilisti wakashuka kuelekea vitani, Daudi akaanza kurudi nyuma, kurudi kule nyumbani. Alipofika Siklagi, alikuta ule mji wote umeteketezwa. Wale watu wote pale Siklagi wametekwa, wakiwepo na wake zake. Sasa yeye akatumika kuwa msaada kwa wale waliotekwa, wale mateka, na akafanikiwa akawaokoa wote bila hata chombo kimoja kupotea katika vile vitu vilivyotekwa.